Kajala kageuka mbogo na kamchana kweli kweli. Soudybrown amechukizwa na kitu ambacho Soudybrown amekifanya. Siku ya jana Soudybrown aliposti message ambayo sio ambayo, kumradhi, kwa zilikuwa nyingi, ilikuwa ni conversation kabisa. Yeye alikuwa anadai kwamba ni Kajala na chat na rafiki yake, kumbe sio. Kajala amekanusha vikali kabisa kwamba hahusiki kwa namna moja au nyingine na hizo message. By the way, hizo message zilikuwa zinawaonyesha watu hao wawili wakichat kuhusiana na kitu ambacho HARMONIZE anaendelea kukifanya right now kwa Kajala, kumnunulia zawadi na vitu vingine vingi kama hivyo, alafu Soudybrown ndo akaziposte. Kwa hiyo Kajala anadai kwamba Soudybrown amezitunga tu hizo message kwa maslahi yake binafsi na yeye hahusiki kwa namna moja au nyingine na hizo message. Alianzia kumchana kuanzia kwenye Instagram page yake kwenye hiyo post mpaka Soudybrown ameifuta. Kajala akamwambia kwamba nia yenu ni wape story ya kuandika, sitafanya huo upumbavu hata siku moja. Akamtukana hapo kwamba hatafanya huo upumbavu wa kuwapa story ya kuandika hata siku moja. We kunguru na kuheshimu, sitaki mambo ya naomba unikome kama una story, kwani lazima uposti vitu. Umenikosea sana na umenikwaza sana. Akuishia hapo, akapost kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story akaandika kwamba Soudybrown, usione na kaa kimya ukadhani mimi ni mjinga, lakini ilipofikia wewe kutunga message kuonyesha jamii mimi na chati na mtu, umenikosea sana na umenikwaza sana. Una umbea wa kuandika, si ukae kimya, kwani lazima uandike vitu vya uongo? Da, inasikitisha sana. Hii inaonyesha kwa kiasi gani Kajala hataki kabisa kusikia kuhusiana na HARMONIZE. Lakini HARMONIZE still up to now bado hajakoma. Amekuwa akinunua zawadi kadha wa kadha za Kajala, lakini ndio hivyo tena, Kajala hayuko interested na HARMONIZE tena. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.